Wakati akizindua kitalu cha miti kulikoambatana na ufanyaji wa usafi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ametoa wito kwa madereva wa mabasi ya abiria kuzingatia usafi kwa kuweka vifaa vya kuhifadhia uchafu katika vyombo vyao vya usafiri. Ametoa wito kwa madereva wa mabasi ya abiria kuzingatia usafi kwa kuweka vifaa vya kuhifadhia uchafu katika vyombo vyao vya usafiri. DC Gondwe amesema hayo baada ya kuhitimisha mchakato wa kufanya usafi katika baadhi ya fukwe ndani ya wilaya hiyo ya Kinondoni ikiwemo eneo la Beach Kidimbwi.
Waheshimiwa viongozi, awali ya yote naomba nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana kwa kuendelea kuhakikisha kwamba Kinondoni inaendelea kuwa safi na inaendelea kuwa bora, kuendelea kuvutia mambo yale ya Royal Tour. Na nataka nitangaze rasmi tu kwamba katika wilaya za Tanzania, Kinondoni kutokana na juhudi kubwa ambayo imeanza katika mkoa wa Dar es Salaam wa Mheshimiwa Amos Makalla, na sisi kama viongozi wake wasaidizi tukachukua hiyo kampeni tukaanza nayo. Sisi tulianza tunasema usafi utamaduni wetu, lakini tumeunganika sasa kwenye kampeni ya mkuu wa mkoa Safisha Pendeza Dar es Salaam. Na kampeni tulianza rasmi Kinondoni, tulizindua na mabalozi wengi sana pale Coco Beach kwa pamoja. Lakini naomba niseme toka tumeanza kufanya usafi huu matunda yanaonekana. Leo hii tuna taasisi nyingi sana zisizo za kiserikali ambao wanatunga mkono, na kila mwisho wa Jumamosi ya mwezi ya mwisho wa mwezi wanakuja kuungana na sisi kama ambavyo mmeona hapa ECCT, lakini pia wapo TPO, vile vile Suma Ujata na wengine wengi ambao wako hapa. Na ndio maana tumefikia hatua sasa katika kuangalia zile wilaya zinafanya vizuri kwenye usafi, Kinondoni imekuwa ya tatu. Na wapongeza wana Kinondoni, namba hiyo ni ya kwetu, wapigie makofi wana Kinondoni. Na ninyi wana Kinondoni ndio ambao mmefanya huo usafi. Sisi tunajumuika mara kila mwisho wa mwezi Jumamosi, eneo kata hii, kesho kata hii, lakini usafi huu mpaka kupelekea Kinondoni kuwa ya tatu Tanzania kwa usafi, ni wana Kinondoni ndio wamejitoa kuweza kufanya huo usafi na kufikia hatua hii. Nachukua nafasi hii kuwapongeza akina mama na akina baba na vijana na watoto kwa kushiriki usafi katika wilaya ya Kinondoni mpaka kuwa namba 3 katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana Kinondoni na kazi, asanteni sana wana Kinondoni. Na kazi hii iendelee. Kuwa namba 3 sawa, lakini kuendelea kuwa namba 3 ni kazi nyingine kubwa. Tunatakiwa tuwe namba 1 sasa. Tuwe namba 1 sasa. Wito wetu ni kwamba kila kata, kila mtaa uendelee na utamaduni wa kufanya usafi katika wilaya ya Kinondoni. Wito wangu kwa wana Kinondoni, hasa madereva wa magari, nasema magari ya kawaida madogo na magari makubwa, tunataka tufikie hatua kwamba hata mtu ajisikie aibu kutupa tu karatasi barabarani. Ifikie aibu hiyo. Ifikie tu mtu mwenyewe binafsi usikie aibu kwamba umekunywa maji, ile chupa unayo, unatoka kwenye gari unaitupa barabarani au mtaani. Tufikie hatua ya kutenga tabia ya kwamba kama una uchafu wewe utunze hapo kwenye gari, ukifika sehemu nzuri weke kwenye dustbin au kaweke sehemu bora nyumbani, ili wanakuja kuchukua uchafu waje wachukue.
Environmental Conservation Community of Tanzania ECCT ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na uelimishaji jamii katika masuala ya utunzaji wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ili kukuza na kuendeleza jitihada katika kukabiliana na athari za uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Taasisi ya ECCT kwa kushirikiana na uongozi wa Kidimbwi Beach, serikali ya mtaa Mbezi Beach B, uongozi wa manispaa ya Kinondoni, tumeandaa tukio hili la usafi na elimu ya utunzaji wa mazingira. Na katika tukio hili tumeandaa shughuli mbalimbali zilizobeba dhima ya ajenda ya usafi na utoaji hamasa na elimu kwa jamii katika utunzaji wa mazingira kama ambavyo mmeona. Zoezi la usafi wa fukwe ambalo limehusisha wadau wote walioshiriki siku hii kwa kuondoa taka hatarishi kwenye fukwe zetu za bahari na viumbe wake na mazingira yetu yote kwa ujumla. Pia tumepata fursa ya kupata elimu ya utunzaji wa mazingira ya bahari na upandaji miti katika maeneo ya fukwe hasa kwenye pwani ya Dar es Salaam. Na siku ya leo tumepanda miti 10. Elimu hii imetolewa na wataalamu na watafiti mbalimbali kwa elimu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira ya bahari na upandaji miti maeneo ya fukwe. Pia siku ya leo tutapata kuzindua kitalu cha miti. Zoezi hili ni katika jitihada zetu za kukijanisha fukwe zetu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kubwa zaidi ni kupendezesha na kukijanisha fukwe zetu.
Kampeni ya Kijanisha Fukwe Zetu imelenga kupanda miti 20,000 kwa ukanda wa fukwe za upande wa Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla. Na katika kitalu tutakachozindua siku ya leo tumeotesha miti 1,000 na miti 270 iko tayari kwa ajili ya kupanda. Hivyo tunawaomba wadau wenye uhitaji wa miti kwa ajili ya kupanda maeneo ya fukwe wawasiliane nasi kwa ushauri na namna ya kupata.